Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get.
Buda zangu zielezeki, umefanya vile imani na kushukuru. So guys, this morning I was just watching a clip called from the Omosh 1 Hour and Omosh 1 Hour and Usiku wa Manane. They were talking about when these people during the time of Maandamano, they don't involve them. They want them to go for Maandamano. When they get into government, they forget about them. It becomes themselves and their cronies and all that. And it was a clarion call for the young generation, the young people, that we should not just follow those like Raila, we follow and we follow them just because they are our tribesmen. We follow Ruto because they are our tribesmen. We follow Kina Mudavadi because they are our tribesmen. We follow people like, I don't know who are they, those whatever. But we want to follow the ideology, looking at the future of this nation. And this morning I wrote and I asked myself a question. And it was being asked because this country can only proceed when there is total no corruption, and things are moving forward, and job opportunities are being created and everything and all of that. So there is a script like Mbadi saying that corruption, if can be fought, can make this country grow, which is very true. But you find like most of the corruption cases or big scandals, they come from the executive. The executive is the ones who are running. Look at when they came up with this called trade. They came up with something called edible oil. They pumped a lot of money into that, just billions of shillings, just lost like that. They came up with the things to do with the flood. They put all the monies to the flood during that time of Murkomen when he was the CS for transport. And even me, myself, in my constituency, I gave some bridges, like they told us to give like 5, 5, I don't know, it was around 5, 3 bridges. But no single bridge has been ever constructed during that time. And they took about, I don't know how many billions, a lot of money. I don't know, like 30 billion. They went through the KeRRA. They took money. No single project was done. Like this is the project for KeRRA that was meant for flood projects. You come, they came with even this shutting, just to come with only the system, they eat money and all that. They come up with the issues, things that, like right now you ask yourself, I saw an issue that most of the universities, they are going for the insolvency, the 21 university or so. It's because you ask yourself, look at the story like technical university. It's not technical university, even other institutions. They collapse because government is not remitting funds into the universities and all that. Even the KMTs, Kenya Medical Training, like even 600 million have not been remitted into that. You ask yourself that they increased the money for the fuel levy from 8% to 18%. This money that are meant to for road maintenance. Ask yourself, KeRRA is not receiving money. They get like, there's no money coming. Most of the roads cannot be done in constituencies just because KeRRA have not received money to do whatever. You just hear, oh, we have given money for Grammys, 500 million, we have already paid. Oh, you have had to do what. All this just to come and, oh, we are starting vaccination of all cows in the country. Then the next move, nothing is being done.
Wamenyamazia. So, as young people of this nation, we must not be intimidated. We must always seek questions and not just to defend the government because our man is there. And that one should be the principle. Should be the principle.
Mpaka sasa venye naongea saa hii bado nimepigwa na butwaa, bado niko kwa ndoto. Sijaamini vitu za jana, bado mimi niko Mosi, bado niko kwa ndoto. Nimekuwa nyumbani, nilikuwa kwa gari, kwa kuingia tu kwa simu hivi nikakutana na Ruto akabeba Raila, nasikia tu oh, Zambe. Sijui hiyo Zambe inamaanisha nini. Raila amevaa nguo ya UDA na Ruto amebeba, nasikia tu oh, Zambe, sijui hiyo Zambe ni nini. Honorable Raila Amolo Odinga, baba, umetuangusha zaidi. Kama ni mbaya ni mbaya, wacha tuongee ukweli. Tulikuwa tumekusema 100%, imerudi mpaka 10. Tumekasirika bwana, tumesema tumewekwa ndani juu ya kusema ukweli. Ruto amenyanyasa Wakenya, Wakenya wanaumia. Ati bado baba Raila Odinga anakuwa na Ruto. Ya kazi gani? Muta dialogue, hatutaki dialogue sisi. Baba, hatutaki dialogue. Baba Raila Odinga, baba kaa kando. Baba kaa kando. Hii sasa imezidi bwana, imezidi bwana. Wakenya wanaumia. Watoto waende shuleni. Bei ya kila kitu imeongezeka, mpaka bei ya chumvi ilikuwa ongezeka Kenya. Atunaambia ni dialogue. Dialogue gani? Dialogue gani? Ulikuja kutuambia ati oh, sisi kama mimi kama Raila Amolo Odinga, watu wangu nataka kwenda kukutana na William Samoei Ruto. Unafikiria wale wabunge wenye walitoka mapema wakaenda UDA wanacheka aje sasa hivi? Wanacheka, wamefurahi. Wakina Lisu Jambo, wakina Gideon Ochanda wanasema tulijua atakuja, tulijua tu atakuja. Na ni kitu ya ukweli. Wakina Jalango mahali wanafurahia, wanasema oh, tulijua atakuja, tukaenda mbele yake. Ni kitu ya aibu baba.
Nauliza swali, Raila Odinga huna nini kwa nyumba yako? Kama ni pesa uko nayo, magari uko nayo, kila kitu uko. Hata Ruto akikunyang'anya security hapa Jacaranda tuko na masoja watakulinda. Wachana na Ruto, wacha Ruto abebe msalaba yake peke yake. Mr. Speaker, it is so sad. It is so sad. It is so painful, Mr. Speaker.
Tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Wengine tunaanza usiku.
mpaka asubuhi asubuhi.
Tunaanza usiku. Tunaanza usiku.
Sasa tumeanza,
Tunaanza usiku. Tunaanza usiku. Usiku wa manane. Usiku wa manane.
tusipimiwe akili.
Tunaanza usiku.
Wewe punguza bangi, punguza bangi. Hata huyu jamaa venye anaongea sio kupenda kwake,
Ni mateso.
ni mateso yako nayo. Mimi bosi wana nimesekwa, nikapigwa, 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 nikajifanya nimekufa,
Wakavunja usiku wa manane mkono.
nikatoka Mr. Speaker, nikapelekwa kotini, jaji akanionea huruma. Wewe hujasikwa,
Siku aje.
wewe ulisikwa wapi?
Nilipelekwa Ruai.
Wewe ulisikwa na watu wa Busa.
Ruai nikarudi mguu kwa ikinyesha.
Mr. Huyu alisikwa na watu wa Busa. Ulisikwa na watu wa Busa, sio polisi.
Na mkono ilivunjwa, wewe ushavunjwa.
Ulipokuwa mkono umevunjika hapa.
Ushavunjwa.
Hii mkono imevunjwa. Sikose.
Tumia jambo lote. Tumia jambo lote.
Ruto Raila asikose. Na akikosa Ruto,
Mwambie.
Oh, hey.
Raila akikosa AU, Ruto, Raila
Oh.
Uzege.
akikosa Ruto, wewe
Uzege.
One thing.
Agwambo, Joey, Tinga, Nyamatho Guonyre, Molo, Jacob, Simba, Baba, Baba, Agwambo.
Sibur manga. Undio kama ya One thing. Terminyi. Tumalie. One thing. Toyo. Simba.
Ni mlevi.
Mimi sikunywangi pombe.
Unakunywa nini?
Ha?
Unakunywa nini?
Soda. Soda tu na maji na hata kuna ugali, unga nini. Juu bosani wewe.
Sa but wacha niongee point yangu, nikimaliza nikupea uongee.
Haina shida.
Na sana nakwambia free. Ukiongea nikiongea nakupiga ngumi. Na hiyo tumbo yako nitapiga ngumi.
Tutapegana. Umesongea wana hawa. Ongea baba.
But angome ka wugo to nyaka ibiga.
Nakumbuka Babu na Mwamba.
Na
Ukumbuka Babu na Mwamba pia.
nikuulize kwa nini nikiongea wewe ndio ubako kuje wao unaribia point yangu?
Hakuna point imeharibu. Nimeharibu point gani? Si umeshika microphone. Usiongee baba.
Unaona nani?
Ruto atoke huko.
Nikimalizia. Mimi naona Ruto ananimaliza na njia yote. Saa hii ameanza ametuma usiku wa manane. Nikiongea apige nduru, kitu naongea siende mahali. Lakini bado nitaongea tu. Tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Wengine tunaanza usiku.
Mpaka asubuhi asubuhi.
Tunaanza usiku. Tunaanza usiku.
Sasa tumeanza.
Tunaanza usiku. Tunaanza usiku. Usiku wa manane.
Tumeanza.
Usiku wa manane. Tunaanza usiku.
Tusipimiwe akili. Wewe punguza bangi, punguza bangi. Hata huyu jamaa venye anaongea sio kupenda kwake,
Ni mateso.
ni mateso yako nayo.
Umosongea wanawa. Umosongea wanawa. Umosongea wanawa. Umosongea wanawa. Leo ongea wanawa. Umosongea wanawa. Leo. Leo kama sio leo ni sasa hivi.
Minister of Enjoyment, Intercontinental.
Sasa pale Nyayo Stadium Salasya amechangamkiwa na watu fulani wenye kulingana na yeye anasema ni wajaka. Lakini kabla tuendelee, either ni wajaka ama ni akina nani, hebu nikuulize bana, we mzee, tukue tu serious. Utaenda aje kuattack MP na ase wanakwanga wamejipin, alafu watoe ndenga akuangushe, na ule mtu umeenda kupigania yeye hata hana shughuli na wewe, hata most likely hakujui, lakini wewe uko pale hivyo mazee unampigania, badala uache ase wapigane au wenyewe mpaka siku watamalizana. Nyinyi mmeweka siasa kwa roho, uanga very bad. Sasa leo pale hivyo Salasya akiingia Nyayo Stadium, Ubazenga hata sidhani kama aliwatch hiyo game ama kama aliwatch sidhani kama iliisha. Wewe jua aje that alifukuzwa kwa hiyo grau, na wale watu wenye walikuwa wanampiga wakichant zile za heshimu Raila, heshimu baba, unacheki juu. Sasa Ubazenga for the longest time imekuwa analetana juu na yeye, alafu sasa yeye unajuanga ajuangi kumince maneno zake, inakuanga ni full blown like akiamua ni kuzoza pande ya Raila, inakuanga ni twende twende. Kumbe sasa wasee bana wajaka sasa apparently kwa hii kesi ya Salasya vile anasema imekwanga wana catch feelings, na yeye usikie anasema aje that wajaka wanataka kunigenyesha, na mimi hiyo time wakinipiga, Husan Salasya anabonga anasema akipigwa hiyo time akiwa hapo hivyo Nyayo Stadium hakuwa anataka kuweka damu yoyote kwa mikono yake. Anasema that mimi nilikuwa na options lakini nikaamua kuchagua uhai. Na hapo ndio najiuliza wazee, ukienda kupiga MP kama Salasya atoe ndenga angushe mtu mmoja, huyo mwenye Salasya anasema ni mjaka, Hiyo ni vita inakaa aje yenye itaanza huko hivyo pande ya Western na Nyanza? Like ile vita ingine serious, because sasa wase wa Nyanza watakuwa wanasema ati Salasya ameondoa mmoja wao. Yani una get na sijui rada, kwani wazee ni aje? Naona ni kama vita iko tu kwa mkono yetu mazee. Nini ni mbaya? Na sijui kama hatuja learn from hizi ma countries zingine vile vita ni mbaya. Umeona Goma vile ni kungori, umecheki vile pande ya Sudan, South Sudan ni kugenje bana. Hata hapa tu kando Somalia, umecheki vile vita inakwanga imefanyia mbugi. But hapa hivi Kenya mazee tuko peaceful sana hadi sasa sisi tunadhani ati like ni ngori, ni ngori. Hata heri kama Salasya ametusi Wajaka, si Wajaka mtengeneze ma videos mkimtusi pia juu ya ajaenda akapiga msee mmoja ati on a personal level. Akimalizia anasema aje that next time mkijaribu hiyo upuzi. Sasa ni Salasya na bonga, yeye anasema that lazima atagenyesha mtu mmoja. Hebu chekini mahali mnataka kupeleka country yetu. Yaani saizi mimi niko Kanairo Kasarani, naweza toka Kasarani niende Nyanza, nitoke Nyanza niende Coastal, nitoke Coastal, juu Kenya ni ku peaceful. Lakini sasa sisi tunatake hiyo shughuli yote for an advantage. So Salasya anasema aje that ikikam ni kutairiwa ni shughuli yenye ni very very important, because kulingana na Salasya anasema ati kutairiwa inatoanga ile upuzi yenye iko kwa medulla oblongata. Okay, unajua mimi hata nimejaribu kuwachapia mambo ya vita vita, na mimi naona ni kama nyinyi mnataka tu kanuke, si ndio? We endeleeni tu vile mnasema, ujue vita iki happen, si wenye tunapigania sijui akina baba, akina Ruto, akina Salasya wenyewe, si wanapanda ndege wanaenda kukua wanatoa dressing wakiwa mayolo. Si tunaacho huku hivi Kenya tukigenyeshana juu ya nini? Mimi ukiweza niuliza sielewi mbona mmepiga Salasya. Hebu mjaribu kunielezea bana. Acheni kuweka feelings, acheni kama ni baba wanapigana wapigane au wawili. He.
Peter Salasya kama Mkenya daima vizuri tu ametoka huko Mumias, amekuja Nairobi kwenda hapo Nyayo Stadium kusupport Harambee Stars ikiwa inamenyana na Gabon. As a Kenyan, unajua tuko 2025 saa hii. Peter Salasya ameingia huko kama kwenda kusupport kidogo kidogo, wacha wa magunzu waanze kumvamia hapo. Wamemsukuma huko, anamtupia ma dustbin nini, mpaka ametoka nje manze na security bana. Hiyo game hata hajaisupport basically kwa sababu agree ama support Rao na Ruto. So watu mpaka huko behind the scene nasikia sasa, utaheshimu Raila wewe, utaheshimu. Basically ajam disrespect, ni venye tu agree na kitu anafanya. But kama hiyo ndio mentality tuko nayo saa hii na tuna expect ku make change in 2027, usikasirikie mtu juu agree na wewe.
I want to address the Luo Nation. Number one, it's very unfortunate kwamba there is some characters within the Luo Nation ambao wanaona kwamba Raila Odinga's opinion is always the best. It is very wrong kwamba, and this makes me beg the question, vitu imefanyika kwa Peter Salasya leo, a section of the Luo Nation attacking an honorable member of parliament simply because he's calling out Raila Odinga for the things Raila Odinga is doing. It is not lost on us kwamba the Luo Nation, are they fighting for liberation or what are they fighting for one house? Because the thing is this, in wakati ya Jaramogi, Luo Nation was with Kenyatta, lakini wakati Jaramogi alikosana na Kenyatta, Luo Nation wakaona Kenyatta ni mbaya. Moi alikuwa mtu mbaya, lakini wakati Raila alijoin Moi, Moi akakuwa mtu mzuri. Kibaki akakuwa mtu mbaya, lakini wakati Raila alijoin Kibaki, Kibaki akakuwa mtu mzuri. Uhuru Kenyatta was a drunk man. That is what the Luos were telling us. That's what Raila was telling us. When he joined him, Uhuru became my brother. William Ruto wamekuwa wakimuita mwizi, makanga mwizi wakati alikuwa deputy president. Wakati Raila amemjoin amekuwa mzuri. Luo Nation, you have to be orderly. You have to remember what you are really fighting for. Mnapigania the Oginga family or are you fighting for liberation? It's not lost on us. Wamalwa Kijana was attacked by the same Luos in Thika Stadium wakati alikuwa anajaribu kufight for liberation ya hii nchi. We are angry because what a section of the Luo people are doing it wrongly. I don't know if I have to call because haiwezekani kwamba wale Wajaluo walichukia Kenyatta ndio wale Wajaluo wako saizi. Wale Wajaluo walipiga Wamalwa Kijana Thika Stadium ndio wale Wajaluo wako. In fact, personally, while at the University of Nairobi, tunnel yenye Lower State House Road tunnel yenye na connect hall 4 na hall 10, I was equally attacked. Today I still bear a scar on my body of a dagger that was meant for my belly, nikahepa ikanikata kando. Na Luos, Luo Nation, we are tired. Muamue, mnataka Raila ama mnataka kuliberate the country called Kenya? Why the hell do you attack Raila, PK Salasya? A person who's been fighting for us, he stood with us, amepambana na sisi to the core.
When the rest of your people were bought to support finance bill, PK stood with the people. Wakati watu wenu wamedanganywa wakaenda wakaimpeach Rigathi Gachagua, we know very well the role of a deputy president is an assistant. Not even a deputy, an assistant when it comes to administration. Rigathi Gachagua calls no shot within the country. Lakini wakati wana impeach Rigathi Gachagua, wanaacha William Ruto. You people, you are beating drums of war. Na hamjui, we have supported Raila Odinga for the longest time. We even almost abandoned Wamalwa Kijana because of Raila Odinga. You people cannot appreciate. I remember in 2012, wakati Musalia alisimama sasa akasema pia yeye mwenyewe wants to run for president. You people did the same to him. I am angry. The Luhya nation is equally becoming angry. You cannot attack a young leader like that simply because he's calling out Raila Odinga. Raila Odinga should tell us, alisema Uhuru Kenyatta ni mbaya, Uhuru Kenyatta akakuwa mzuri. Akasema Kibaki ni mbaya, Kibaki akakuwa mzuri. Alisema Moi ni mbaya, Moi akakuwa mzuri. He's been telling us how Ruto is the worst president ever. Saizi Ruto ni mzuri. To the extent the Luo nation can come together, attack a leader because he's going to support. In the same stadium mna attack PK Salasya, that very same stadium is chanting Ruto must go, Ruto must go, Ruto must. How can a stadium be chanting Ruto must go na nyinyi mnapiga Salasya ambaye anasema kwamba William Ruto's policies are degrading this nation. William Ruto's policies are derailing this nation. Abductions are not stopping. Those are the things Raila PK is calling out. Raila wenu ameenda kulala na William Ruto kwa kitanda moja, then you dare attack our own leader. The rest of the Luo nation, if it's a section of your people behaving like that, it means this behavior has been carried on and on and on. Because the same Luos who attacked, as I've said, who attacked Wamalwa are not the same Luos who've now attacked Peter Kalerwa Salasya.
Mweshi, habari ya asubuhi.
Eh? Nzuri.
Naona umejipigilia na ulikuwa unavaanga hivi ukienda komiti za agriculture. Sasa venye wamekutoa ama uta maintain tu hivyo?
Kwa chakula.
Kwa chakula supu itaanguka kwa koti bwana. Wanakuweka aje kwa komiti ya chakula bwana?
Unajua watu wa ODM wanafikiria Azimio wao ndio Azimio. Wajui hata Azimio ilikuwa na other people. We might differ, but we want to tell them we have left them with their committees. Na hata wenyewe they will not believe. Hata juzi umeona Raila alikuwa heckled huko Kisii. Aamini mpaka amerudi huko. Anaitisha wabunge wamemwepa, anaitisha MCA, sijui hata ni rejected MCA, hakuna. And everybody will be going, will be rejected. The way Ruto has been rejected by many majority of the people, Kenyans, who believe that he's not doing what he's supposed to be doing. It's the same way that Raila is going to be rejected. Na hiyo chama itakuwa maybe huko Nyanza peke yake. Na hata huko Nyanza, I'm 100% sure they are not even Nyanza, the Luo Nyanza peke yake. And I'm 100% sure that the people, Kisii washaenda, atabaki Wakamba hawako, Waluhya wameenda. Sasa ataambia nini? Wa Coast nao huko wataanzisha chama chao cha PA kiko huko, na hata wakina aliuza wakina Joho, aliuza wakina nani. Sasa nani ata nini? Eh? So we want to tell ODM, ODM will not be. In fact, Western tutakuwa na chama venye tu Bungoma. Hey, wacha tu hata nisiseme hiyo, but ODM will be nowhere. That one I can assure them. We will make sure we will camp in Busia, I will camp in Kakamega, I will camp in Vihiga, until we make sure that Raila politics is going to go. Gods of the land of this country have seen him, have exposed him as the most selfish person who has ever existed in the land of Kenyan politics. And is the reason why Kenya cannot move. Eh? Sahi ameenda ameanguka kura huko AUC. Bado ana mangamanga. Amesaini. Sasa saa hii sijui ako na no MCA, atabaki arudi kwa MCA. Kwa hata mimi akinipigia simu Hata wabunge watatoroka. Sasa ameuza wabunge wake Nairobi wote, sasa ameuzia Ruto.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tuna
Wananiombea mabaya, lakini ule Mungu mwenye naomba, ule Mungu mwenye naomba ndo ananipigania, ananipigania, ananipigania. Wewe utaendelea hapo kuniombea mabaya, lakini Mungu anani.
Martin Luther King Jr. once said, "Our lives begin to end the day we become silent about things that matter." Silence in the face of injustice is complicity. When you stay silent, you allow wrongs to continue unchallenged. Your voice is a weapon. Use it. Think about what sets your soul on fire. Equality, justice, human rights. Fight for these. Don't wait for others. Be the one who steps into the fray, who shouts the truth. Crush fear and complacency. Every time you speak out, you shake the foundations of oppression and inspire others to join you. Don't be a bystander. Be a warrior for what's right. The time for action is now. Be relentless, be fierce, and let your voice thunder against injustice.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Eagle One, hey! They not, they not, they not like, hey! You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go.
My fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate it.
All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi hamjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, Utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana maGen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, nataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe, and tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu
Itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
We are not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.